Imefika mahali hata watu tunaanza kumsahau Mungu, kwamba Mungu ndiye mponyaji wa kweli katika maisha yetu. Sisi Wakristo tunakumbuka tulimkiri Kristo kwa kubatizwa kwetu. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Kristo na wa madhehebu mbalimbali wakiwemo ndugu zetu Waislamu, tuendelee kumtanguliza Mungu wetu. Imefikia mahali sasa watu wanaogopa hata kwenda makanisani, wakifikiria watapata korona.
Vilio ni vingi vimetanda dunia yote, hofu kubwa imeikumba nchi yetu. Ona nchi za wenzetu, watu wengi wanakufa, janga hili limeingia nchini. Vilio kila mahali, dunia yote inaomboleza. Huzuni imetawala, dunia yote inahuzunika.
Tujihadhari na tujikinge na virusi vya korona. Habari zimeenea kote duniani, ugonjwa unaua watu wengi kwa muda mfupi.
Ombi letu kwa wataalamu wote wa afya, jamii yote ielimishwe juu ya janga hili, hasa jamii iliyo vijijini ambayo huchelewa kupata taarifa sahihi.
Tunawe mikono, tuioshe iwe salama, tuepuke misongamano isiyo ya lazima. Tuepuke kushika macho, pua na midomo kwa mikono isiyo safi, ili tubaki salama. Baki nyumbani ikiwa hujisikii vizuri, kwa usalama wa wengine. Iwapo una mafua, kikohozi na kushindwa kuhema vizuri, wataalamu wa afya wajulishe. Hizo ni dalili za ugonjwa huo. Usijifiche, tutokomeze janga hili.
Ikiwa watu wote watanyenyekea na kutafuta uso wa Mungu, atasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yetu. Atasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yetu. Atasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yetu.
Atasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yetu.
Atasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yetu.
Tusimame imara. Mimi najua katika njia pekee ya maombi na kumtegemea Mwenyezi Mungu tutaweza kushinda hili balaa.